Vijana, mko tayari kusikia fursa ambazo zipo kwa ajili yenu? Haya, wako tayari. Hapa pembeni yangu kulia kwangu nipo na afisa uhusiano wa PPRA, ambapo kama nilivyosema hapo awali ni mshirika wetu, anashirikiana na sisi katika kuendelea kutoa ama kueleza fursa mbalimbali zinazopatikana. Na leo anakuja kutuambia kuhusiana na fursa ambazo zinapatikana PPRA. Kwanza, PPRA ni kitu gani? Tunaposema kuna fursa, tuna kitu tunasema kuna bilioni 900 kwa ajili ya vijana, lakini vile vile zipo fursa hapo hapo kwa ajili ya wakina mama, kwa sababu wako hapa pia tunaweza kutumia nafasi hii kuwaeleza fursa ambazo wao wanaweza kuzipata. Tuanze na PPRA ni kitu gani na hizo fursa ambazo zinapatikana na hii bilioni 900 ambayo tunaisikia ikoje?
Asante sana. Mimi kama ulivyonitambulisha, naitwa Joseph Muhozi, ni afisa uhusiano kwa umma kutoka Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuwa hapa pamoja na uongozi wote wa mkoa. Kwa kweli leo watu wamekuwa wengi sana kuliko Rukwa, kwa hiyo naamini mambo mengi yatatokea, lakini kwa pamoja naomba kabla sijasema lolote tushirikiane kumpigia makofi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kabisa.
Makofi ya nguvu kwa sababu hakika anastahili haya makofi kwa sababu ametengeneza mzinga wa mama. Kuna fursa zaidi ya nyuki. Sisi kuna watu wamewahi kuhesabu nyuki? Kuna watu wamewahi kuhesabu nyuki? Unajua kazi ya kuhesabu nyuki ilivyo, eh? Kwa hiyo kuna fursa kama nyuki kwenye swala la manunuzi ya umma. Sisi kazi yetu PPRA ni kusimamia mfumo wa ununuzi nchini ili kuhakikisha kabisa kwamba tunapata thamani halisi ya fedha. Tukisema ununuzi wa umma, watu wengi wamezoea kufahamu kama tenda za serikali. Kwa hiyo Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA tunasimamia sheria ya ununuzi wa umma namba 400 sura 410 ambayo inatoa taratibu zote za jinsi ambavyo tenda za serikali zitakavyofanywa. Michakato yote iwe ya haki, iwe ya ushindani, isiwe na rushwa, na mfumo wote uhakikishe kwamba tunapata thamani halisi ya fedha. Yaani kama umetengeneza barabara ya bilioni 10 ifanane na bilioni 10, lakini aliyeipata pia awe amezingatia sheria na taratibu za nchi ili kuhakikisha kwamba kwa nini tumpatie mtu A na sio mtu B, wote wapate kwa haki. Kwa hiyo nadhani tumefahamu kidogo angalau kuhusiana na PPRA. Sisi tuko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Na moja kati ya majukumu yake ni pamoja na kuhakikisha tunajengea uwezo mfumo wa ununuzi wa umma nchini, na ndio maana tuko hapa. Sasa niende moja kwa moja kwenye fursa ambazo ni zinapatikana kwenye sheria ya ununuzi wa umma na hasa hasa pia katika mkoa huu wa Tabora. Kwa ujumla ni kwamba tunazo fursa mbili ambazo zinaweza ikawalenga moja kwa moja huu mkoa wa Tabora. Fursa ya kwanza, kabla sijaenda kwenye zile bilioni zilizotengwa 900, fursa ya kwanza ni kwamba sheria ya ununuzi wa umma imetoa upendeleo au nafasi kwa watu ambao wanapatikana katika mkoa husika, na maanisha mkoa wa Tabora, kuweza kupata zile tenda zote ambazo ziko chini ya bilioni 1 kwenye masuala ya ujenzi au majenzi. Chini ya bilioni 1 wanawaangalia kwanza watu ambao wako katika mkoa wa Tabora. Lakini pia kwenye masuala ya huduma chini ya milioni 200 hizo tenda zinabidi ziende kwa watu ambao wako katika mkoa huo. Namaanisha kama ni huduma ya catering kwa kina mama, nimeona hapa jamani, akina mama mpo? Yani chini ya milioni 200 hiyo fursa ya catering inaenda kwenu. Kama ni masuala ya ushonaji wa uniform pia inatakiwa iende kwenu. Lakini kama nimewasikia wenzetu wa TARURA wako hapa na wenyewe pia wana mabarabara fulani ambayo wanayo, hiyo fursa inatakiwa iende kwenu. Lakini pamoja na yote, kama tenda ni kubwa sana, inaweza pia ikagawanya gawanywa kwa lengo la kuwajengea uwezo watu wa mkoa huo na wakaweza kuifanya. Yaani kama kuna makampuni matatu ya mkoa wa Tabora ambayo yakiunganishwa yanaweza kajenga barabara ya bilioni kadhaa kubwa, kwa kuwajengea uwezo wanaweza wakawatafuta hao watu wakaunga nguvu. Lengo ni kuwawezesha eneo hilo fursa zihamie pale na watu wapate ajira zaidi. Hapo tumeelewana, eh? Lakini pamoja na hayo niende kwenye fursa ambazo zipo kwenye upande wa makundi maalum. Kwanza niwaambie kwamba ununuzi wa umma, yani zabuni au tenda za serikali, zinachukua zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali. Kwa ni swala muhimu sana. Niwapatie mfano tu kwamba katika mwaka huu wa fedha 2022/23 kulikuwa na trilioni 41 za bajeti.
Takriban trilioni 30 zimeenda kwenye masuala ya ununuzi wa umma. Nadhani hapo sasa mkiona hivyo hiyo amount mnajua kabisa kwamba kuna namna fulani inabidi tuweke nguvu kabisa kuhakikisha kwamba hizi fedha zinatumika vizuri, maendeleo yanapatikana, lakini serikali ya awamu ya sita imeamua kwamba ihakikishe hizi fedha zinarudi kwa wananchi. Kwa hiyo hizi trilioni 30 ambazo zimetengwa, imetengenezwa namna nyingi sana ya kuhakikisha kwamba zinarudi kwetu sisi wananchi, lakini kwa uwazi, kila mmoja awe na uwezo wa kuipata. Kwa kuanzia niwaambie kwamba hizi trilioni 30, asilimia 30 ya hizi trilioni 30 ni kwa ajili ya wanawake, vijana, wazee na wenzetu wenye ulemavu. Asilimia 30. Ukipiga mahesabu ya haraka haraka, asilimia 30 ya bajeti ya trilioni 30 ni zaidi ya trilioni 9, si ndio? Zipo kwa ajili yetu. Ukiangalia mgawanyo hapo, vijana wanapewa asilimia 10 ya zile asilimia 30 ambao ni zaidi ya bilioni 900. Sawa sawa, kwenye trilioni 9. Wanawake wanapewa asilimia 5 ya zile 30 ambao ni zaidi ya bilioni 450. Wazee wanapewa asilimia 5 ambao pia ni zaidi ya bilioni 450, na wenzetu wenye ulemavu wanapewa zaidi ya hizo bilioni 900 ambao ni asilimia 10 na wao pia. Tunatengeneza asilimia 30. Nenda haraka ili niweze kuangalau kufika kwa haraka. Nadhani hapo tumepata picha. Kwa hiyo wanawake wana bajeti ya zaidi ya bilioni 450, vijana zaidi ya bilioni 900, wazee zaidi ya bilioni 450, wenzetu wenye ulemavu zaidi ya bilioni 900. Lakini changamoto ni kwamba hao watu hawapatikani.
Kwa nini hawapatikani?
Kwanza ni kwa sababu wengi wao hawajapata uelewa wa kutosha, lakini pia kuchukua hatua imekuwa ni tatizo. Hata wengine ambao wamepata uelewa bado wamekuwa wabishi, hawaamini. Lakini cha mwisho niwaambie tu, nitawaeleza kwamba kuna mfumo ambao umewekwa, kila mmoja anaweza kuipata. Ile habari za kwamba unamfahamu fulani upate tenda hazipo tena. Narudia tena, hazipo tena. Serikali ya awamu ya sita imehakikisha kwamba anayepata tenda anaipata kwa uwazi, kwa ushindani na bila kumfahamu mtu. Yaani wewe utafanya mchakato yote ya tenda za zabuni ukiwa ofisini kwako, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa unafanya shughuli zako, hauna haja ya kwenda halmashauri. So nianze kuelezea jinsi ambavyo labda ya kuzipata hizi bilioni 900.
Sawa, una dakika moja ya kufanya hivyo.
Jinsi ya kupata hizi bilioni 900 kwa kijana itakuwa applied pia kwa makundi mengine. Cha kwanza ni kuwa na kikundi, sio kampuni. Ile kampuni ni kitu kingine, lakini ni kikundi. Muunde kikundi cha watu kuanzia 5 hadi 20. Kuanzia hapo mwende mkajisajili halmashauri. Mkishamaliza kujisajili halmashauri, jina lenu litaorodheshwa PPRA. Likiorodheshwa PPRA, basi mtajiunga na TANEPS, mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao, kisha mtaanza kupata notification ama jumbe kuhusiana na tenda ambazo mmesema mnazifanya. Kuanzia hapo mna apply na mnapata kazi, mnafanya. Rahisi hivyo.
Okay, sawa. Jana au juzi hapa nilikutana na mtu, nilikuwa nazungumza naye, anafanya biashara yeye, lakini akasema shida kubwa anayoipata ni kuwezeshwa. Nikamwambia kuna zile 10% ya halmashauri ambayo tunaita 442, kuna kwa vijana, watu wenye ulemavu na wanawake. Akaniambia unadhani hizo kupata ni rahisi? Nikamuuliza umewahi kujaribu? Akaniambia sio rahisi bwana, usumbufu. Nikamwambia hiyo ndio shida kubwa, yaani kwamba mtu hajajaribu bado kufanya, lakini anaamini kwamba ni usumbufu, hatuwezi kupata, wakati kuna watu ambao wanapata. Una dakika moja ya kutuelimisha zaidi kwamba kama ambavyo umesema watu wanakosa taarifa, watu wanakosa uelewa. PPRA mnafanyaje kuhakikisha kwamba hawa vijana, hawa akina mama, hawa watu wenye ulemavu tunawalenga wanapata hizi taarifa, wanapata uelewa na wanaweza kuzipata hizo fursa, kwa sababu mwisho wa siku hizo pesa muda ukipita zinarudi, tunakuwa tumepata hasara kwa sababu hatukuweza kuzitumia. Tunafanyaje?
Cha kwanza tukubaliane wote kwamba kuna mawakala wa kuwapotosha watu ni wengi zaidi ya wakala wa kuwasaidia watu kupata. Tunakubaliana hilo. Kwa hiyo pia imani inakuwa ndogo, watu hawakubali, hawaelewi haraka hata kama ukiwaelimisha. Sasa hivi tumepanda hili basi la Fiesta kuhakikisha kwamba tunapita mikoa hii na tunaonekana live kwenye TV, kila mmoja apate hii fursa. Kwa mfano tu Tabora hapa. Tabora hapa, tembelea halmashauri, ukiangalia wanataka kununua, mpango wao wa ununuzi unaonyesha kwamba wanataka kununua furniture mwaka huu na wametenga zaidi ya milioni 24. Zaidi ya milioni 24 ambao kuna vijana wengi hapa ambao wanafanya kazi za useremala na wanaweza wakapata hizo fursa. Vigezo ni kujiandikisha tu, kupata kikundi, kwenda halmashauri, kupata kikundi, walimesha PPRA, uombe hiyo kazi upewe ni ya kwako. Kuna kazi nyingine hata hazihitaji mtaji kama kufyeka, si ndio, kufagia barabara. Hizo tena unaweza kuzichukulia kawaida, lakini zina zaidi ya milioni 20, milioni 10 Taasisi. Akina mama mpo? Mnapika jamani? Tunashona jamani? Kuna mamilioni ya fedha, lakini kama unahitaji mtaji, serikali hii ya awamu ya sita imetengeneza miundombinu mingi sana ya kuhakikisha wewe unapata mtaji. Kwa mfano pale kwa waziri mkuu kuna mikopo ya hadi milioni 50 iko pale, na kuna wakati inabaki watu hawaendi, lakini ukiangalia halmashauri pia ipo. Tatizo ni kwamba akienda mtu mmoja akapata changamoto ya kwamba nenda kaandikisha kwa mwenyekiti, yani kwa kwenda kupata tu barua ya mwenyekiti wa mtaa ana usumbufu. Kwa usipofuata kwa sababu lengo la hizi tenda au hizi fursa ni kuhakikisha watu wa eneo fulani wananufaika nazo. Sasa bila barua ya mwenyekiti tutafahamu vipi kama wewe ni wa Tabora?